Kiwa nyumba tunaahidi kuwalipa maendeleo. Na tarehe 13 nilisema mimi pamoja na Omari Ng'wanangwaru tutaingia kwenye kamati ya kuhakikisha namna gani tunaweka mipango mizuri watoto zetu hawa wasivuke barabara tena upande wa pili, kuhakikisha tunajenga shule upande wetu kwenye mtaa Mwendapole B. CCM leo, miaka michache iliyopita tunaona namna gani ambavyo watoto wetu walipata matatizo yasiyokuwa lazima kwa kuvuka kutoka eneo moja hadi jingine. B no kata ya Kibaha, mtaa wa Mwendapole B ndio mtaa pekee ambao umepangwa kwa utaratibu mzuri wenye kueleweka kuliko mtaa wowote uliopo kwenye halmashauri yetu hii. Mheshimiwa Diwani na halmashauri yako mnafanya kazi nzuri, na siku zote mcheza kwao hutuzwa, na ni nyumbani, ni nyumbani. Manyama, na kuomba pamoja na kamati yako, wewe ni mtumishi wa watu, sio mtumishi wa kukaa ofisini, na tunakujua wewe ni jembe. Ndio maana kwa mara nyingine tena, baada ya mtaa kugawanywa, watu wameona hapana, fimbo ya mbali haiwi kwa kurudisha Manyama. Wanajua uwezo wako. Wenzako wakikuamini usiwaangushe. Na sisi sote tu viungo vingi katika mtaa wa Mwendapole. Maana yake na maji hayo hayakatiki ovyo ovyo. CCM oye! Kwa ninaamini Manyama na wenzake hawatatoa. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana, kazi yako ni njema, Mungu akutie nguvu, tutakuombea na tutakushika mkono bega kwa bega. Asante sana Mheshimiwa Diwani. Baada ya shukrani hizo, wakati tunakuja tulipita pale wilayani, na kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Amefanya kazi kubwa, amejenga ofisi ya chama ya kisasa zaidi kuliko ofisi yoyote katika mkoa wa Pwani. Na tunafundishwa jambo dogo, hata kwa jambo kubwa huwezi kushukuru na kumwambia mtu asante, maana yake nitarudi tena. Naombeni mumfikishie salamu Mheshimiwa mbunge, tunamshukuru. Amejenga ofisi ya kisasa ya chama kwenye wilaya yetu, lakini pia ameahidi kwenye kila ofisi, kwenye kila kata ya umoja wa vijana kutoa pikipiki moja. Kwenye kila kata kunazo vikundi vya bodaboda, atachangia pikipiki moja moja. Shukuru sana Mheshimiwa mbunge. Kikubwa maeneo hapa mnatuonyesha namna gani samaki mkunje angali mbichi, kwamba mmetulea, mmetufundisha na kutuelekeza namna gani ya kukua katika maadili mema ya duniani na ya huko tuendako. Na ukiona kichwa cha mtu mwenye mvi lazima ukiheshimu. Usipokiheshimu manake hujakaa sawa sawa. CCM oye! Kwa watoto kuja mahali hapa, mnapanda kwenye udongo mzuri. Hadi mtoto, mambo ya msingi ya maendeleo ni lazima tuondoe tofauti ya itikadi yetu ya imani zetu na tofauti ya itikadi yetu ya vyama vya kisiasa. Siasa sio ugomvi, bado sisi ni ndugu na wengine tumeoleana kwenye familia zetu. Wakati mwingine huwezi kumkosa Muislamu na Mkristo.
Hamna mwenyekiti mwingine kwa miaka 5 zaidi ya Manyama, na hawa ndio wajumbe. Na kilio cha wengi ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu na sio vinginevyo. Haiwezekani watoto wetu wanagongwa alafu sisi tufurahie. CCM oye! Na wasina kuwaomba, uchaguzi umeshakwisha. Kilichobaki tuhakikishe nyumba ambazo hazina maji tupeleke maji. Mahali penye upungufu wa madawati tupeleke madawati. CCM oye! Kwa maana haya sio ya CCM peke yake, yanatuhusu sisi sote. Likitokea tatizo halili la mtu fulani, linakuwa tatizo la sisi sote. Farakani hawafai hata kidogo. Hatuwezi kuendelea kulia mambo ya hovyo na ya kipuuzi. Tunawafundisha nini hawa watoto? Tunapandikiza nini kwa hawa watoto? Sio jambo jema. Mwendapole wameona anayeweza kuwaongoza kwenda kwenye maendeleo ni Manyama. Hatuwezi kulazimisha. Mbona mtaa mwingine umepotea na sio usikii tukilalamika? Umepotea mtaa mwingine, kaa chini, jipange, tusonge mbele.
Wewe, kabla sijaanza shukrani zangu, naomba mzee Mikoi aje hapa. Ndugu Abu Matumla, Poli na Juma Ali Mwando, tukimuongeza ndugu Mikoi. Lakini hao ndio wataja katikati hapa, niliowavuka katikati hapa walikuwepo. Maendeleo ndio hawana hapa ni pamoja na wao. Kwa hiyo wao wanajua nini tulikuwa tunafanya na tutaendelea nacho. Lakini hao wageni tunasema karibuni bwana. Kipaumbele chetu kwanza, malengo. Mwendapole ni mtaa mkubwa na umetawanyika. Tunahitaji tumalizie ambapo hakuna umeme turudishe umeme, ambako maji ya kufika yafike, barabara haijachongwa zichongwe, amani kwa watu wote. Lakini kipaumbele kuliko yote ni kupata uwanja wa shule, watoto wetu wasome Mwendapole B baada ya kuvuka barabara. Sehemu ya vuko ambayo ilikuwa ni sehemu korofi, mvua zikinyesha watu wapiti, leo tunatenga daraja upande huu hapa na limeshamalizika. Kwa hiyo wakati wote magari yatapita. Sehemu ya kwenda Gift tayari tumeshaweka. Tutaangalia sehemu zingine ambazo ni korofi ili tuweke makaravati, watu wapite kwa amani na waendelee na shughuli zao. Nawaombeni sasa ushirika wenu, naombeni sasa tuongoze pamoja. Sijui mzee Mgomba yupo? Mzee sana. Leo ninaona kwamba kuna shule za kupendeza kwa sababu tumechagua Chama cha Mapinduzi, na furaha hii iendelee kwa kila mmoja wetu kujituma. Na washukuruni sana na karibuni usiku na mchana, mnapopata matatizo msichoke kuniamsha na kunieleza.
Hapo naomba nyinyi mlioshirikiana kutuchagua na msiotuchagua pia, kwa sasa hii ndio serikali ya Mwendapole B, mlitambue hilo. Tunaomba ushirikiano wenu, tushikamane na kila kwenye kosa tukosoane, ili tuweze kufika mbele katika maendeleo ndani ya mtaa wetu. Kwa kusema haya machache, shukrani sana, tuendelee kushirikiana ili kuhimiza maendeleo ndani ya mtaa wetu. Asanteni.
Kwa jina naitwa Emilian Pori Mbena. Awali ya yote tumeungana na wenzangu, tumeomba nafasi hizi kwa heshima zote, na ninyi mkatuona na mkatupa nafasi hizi. Mimi nina imani kabisa kwamba chaguo lenu hamkukosea hata mara moja. Kazi mliotutuma tutaifanya kama mnavyotuagiza, lakini cha msingi kwenu, hakikisheni kwamba tutakupateni ninyi namna gani, tutakaa wapi, ni kuhudhuria vikao vya serikali ya mtaa. Mnapohudhuria vikao vya serikali ya mtaa ndivyo mtakavyotutuma sisi tupeleke ngazi ya juu. Kama ninyi sana na kushukuruni sana kwa maamuzi yenu. Tuko hapa, ninyi ndio mliofanya kazi ya kutuchagua sisi, hatuna uwezo huo.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kina baba oye! Wazee oye! Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wanajamii wote wa Mwendapole B kwa siku mlioamua siku ya tarehe 14 kupata shauri ya kunichagua mimi Bartlett Ngunguru. Mimi Bartlett Ngunguru ni yule ambaye anajulikana kwa jina la Mama Mbena. Mama Mbena sio nifahamu ni mimi, Mbena ni kabila. Mimi jina langu halisi ni Bartlett Ngunguru. Ninawashukuru kweli kabisa kwa vile mmeweza kuridhika na shughuli zangu nilizozifanya miaka 5 iliyopita, mkaweza kunirudisha. Nawashukuruni sana wote, wazee, wake kwa waume na vijana. Sasa basi, nia yangu ya kurudi tena, ninawiwa sana na maendeleo ya kina baba, kina mama na wazee, vijana. Agizo langu kwenu akina mama, naomba tushirikiane vile vikundi vyetu tuviimarishe na tuweze kuviunda vinginevyo. Pata matatizo ya viungo bila kutegemea, lakini hatuchezi michezo. Pale tuna kamba za kuvutana, tuna karata, kuna bao liko pale ambao wiki ijayo mwishoni tutaliendeleza. Tulikuwa nafanyia hapa, lakini tutaendeleza pale. Karibuni wazee Mwendapole B, tuweze kufanya mazoezi nyuma kwa Telema nyumbani kwake pale. Vijana, katibu wa vijana Alife, naomba tumia sehemu niliyokupa ile barabarani pale, nimekuazima, vinginevyo nitakunyang'anya. Naomba tumia na vijana wako, tufanye kazi na vijana, tuelekezane kwa misingi hiyo. Kwa hiyo naomba nimalizie hapa, lakini naomba wote wanawake tushirikiane, wababa tushirikiane kujenga Mwendapole B yetu. Moja, naomba niongeze, mnisamehe, kuna mmonyoko ndani kwa mbali kidogo kwenye UWT. Naomba viongozi mtusaidie. Meza, ndugu diwani, dada yetu tuwaje hatumuoni, angeweza kutusaidia kwa hili. Kuanzia jana naomba roho sana, nimetoka pale kwenye kikao, kuna habari nilizosikia ambazo sio nzuri kabisa, ambayo nilikwambia nitakuona. Naomba tumuone tuwaje, yuko wapi dada tuwaje, viti maalumu. Nimemaliza.
Mjumbe viti maalum serikali ya mtaa Mwendapole B. Kwa kuwa muda wenyewe unatutupa mkono, tutaitisha kikao cha jamii, tutaongea mengi mengi zaidi. Hapa sio mahali pake.
CCM oye! Mimi kwa jina naitwa Juma bin Ali Mwendo. Kwa vile naomba sana kuwashukuru wananchi wote mliokuja kuhudhuria hapa, mliotuchagua, kina baba na kina mama, kwa vile asante sana. Mungu atusaidie tuishi kiusalama.
Oye! Kwanza mimi nataka mnipashie namna ati maagizo kutoka ngazi za juu apungue mtu mmoja. Nikajiona hawa vijana bado wana nguvu hawa, mimi natoa changamoto tu basi, mimi nikajiengua. Pamoja na hivyo, nawashukuru wananchi wengine wamenipigia kura, nimepata karibuni 80 ya kitu. Pamoja na kuwatangaza jamani, mimi nimejiengua, tuwapigie kura hao wenzetu, bado wengine wasema kujengwa kwako bado sisi tulikuwa tunampenda. Kwa hivyo natoa shukrani nyingi sana kwa wajumbe wote, kwa wananchi wote walionipigia kura na kuweza kuwapigia hawa wenzangu kuweza kuingia madarakani kushika hatamu ya serikali ya mtaa.
CCM oye! Jambo la kwanza, hatuna budi vijana wenzangu, kina mama mliopo, watoto mambo, tunawaombeni watoto mjitahidi kusoma kwa bidii. Mtasoma kwa bidii watoto. La pili, ndugu zangu, tujishughulishe, tufanye kazi, tujitume vijana wenzangu. La tatu, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mlichokifanya sasa tunawaombeni sana muendelee nacho. Chama imara chenye mwelekeo chenye matumaini ni Chama cha Mapinduzi na sio kingine chochote. Mtafanya hivyo? Mtaichagua CCM? Mnaahidi hivyo? La mwisho, ni mabwana, kwa nguvu na akili zenu hamuwezi. Mnamhitaji Mungu awasaidie katika mipango yenu yote.
Namuomba ustazi mmoja na wote tuliopo tuwaombee dua hawa mabwana waanze kazi hii katika mikono salama. CCM oye!
Nabii Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Ihdina sirata alladhina an'amta alaihim. Ya Rabbil alamin, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa vijana wetu hawa ndio wameshika madaraka haya, uwalinde vizuri kwa baraka zako, kwa heri zako. Wewe ndio unaojua, sisi hatujui. Lolote ulifanya jema sisi kwetu alhamdulillah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya jioni ya leo tarehe 16. Uliijua siku hii kabla misingi ya ulimwengu kwako, na hata leo kina Manyama wako mbele zako pamoja na wenzake. Wamechagua kukutumikia wewe kwa maana ya kuwatumikia wenzao. Tunauliza neema yako na upendeleo wako wa ajabu. Kwa nguvu na akili zao hawawezi. Mungu wasaidie, washike mkono, watetee, waepushe na madhoruba na mabalaa yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Wape mioyo safi ya kuwatumikia watu wao. Roho ya majivuno, kiburi, kuto kushirikiana wao kwa wao zisiwe na nafasi na zikapate kushindwa kabisa. Asante Mungu kwa sababu utawashika mkono, utawasaidia, utawasimamia na utawafanikisha katika mipango yako yote. Tunawaweka mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa kamanda wa vijana wa wilaya wa Green Guard. Kamanda karibu, asanteni sana. Manyama karibu sana.